Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa siha sawia nasi hapa ndani ya studio, ikiwa ni dakika 3 zile zishakwenda baada ya saa 1 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Ni siku ya mwisho ya mwezi Februari, mtazamaji mahali popote ulipo, na bila shaka kwa wale ndugu zangu Waislamu wanasema kwamba leo ni Ijumaa ya mwisho kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo nakisiwa aidha kuanza siku ya kesho Jumamosi au Jumapili kutokana na mwandamo wa mwezi. Mtazamaji, kumbuka kama shirika kama runinga tumekuandalia vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo Waislamu hufunga kutokula, kunywa na kujizuia na machafu yote katika kipindi cha muda wa siku 30 angalau kujifungamanisha na ibada. Ni katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mtazamaji, ambapo huwa kuna kumbi la rahma, kumbi la maghfira na kumbi la kuachwa huru na moto. Tutakuwa tunayazungumza baadaye, tutakuwa tunaungana naye mwenzetu Fahima Ramadhan akiwa na Sheikh Abu Katada kule mjini Mombasa, na baadaye tutakuwa tunaungana naye Sheikh Hassan Omar Kinywa ndani ya studio zetu hapa jijini Nairobi kuangalia mawili matatu. Mtazamaji, hii ni awamu ya pili ya mpango mzima wa Kudzacha. Awamu ya kwanza Kamche Menza tayari alikwisha imenza na taarifa za habari. Sasa mimi naimenzua, sijui kama ni Kiswahili ama Kigiriama. Ya pili akiwa ni Mambo Bayana, mtazamaji. Na hii leo mtazamaji, katika swala la Mambo Bayana tunaangazia kuhusiana na hali ya mtoto wa kike. Mtazamaji, utakumbuka kwamba katika taifa la Kenya kuna juhudi kubwa sana zinafanywa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anastawi na vile vile pia anapata kudra ile inayostahiki, kwa sababu katika maeneo mbalimbali watoto wa kike huonekana kama wametupwa ama huonekana kama second class citizen. Na leo hii tutakuwa tunaangazia hususan katika counties ambazo kidogo watoto wa kike masuala yao yameachwa nyuma, lakini katika miaka hivi punde kidogo juhudi zimeanza kufanywa. Leo tutakuwa tunaangazia hali ya mtoto wa kike kutoka kaunti ya Kilifi, na studioni niko naye Joseph Kitome Katana ambaye kama ulivyosikia, mbali na kuwa yeye ni mjasiriamali, vile vile pia yeye ni msanii. Atatueleza je, usanii na hiki kikundi chake ama huu muungano wake ama hii organization yake vinaingiliana vipi? Kumbuka anatoka katika NGO inajulikana kama Mtoto wa Bahari ambapo imekita kambi kule Kilifi. Je, Mtoto wa Bahari watu wanaogelea ama wanavua samaki? Karibu sana ndugu yangu.
Yeah, shukran sana.
Uko fiti?
Nashukuru. Sijui nini.
E bwana, wewe nikuulize za California ama nikuulize za ili jiji la wakora?
Ah, California.
California kunasemaje kule?
Naam. Ah, tushukuru. Joto kibao, upepo mzuri.
Ndio. E bwana wewe, inapendeza zaidi.
Naam.
Karibu sana mshikaji.
Ah, shukran sana.
Labda tu kwa majina, mimi nalisema tu haraka haraka, wanakuita nani kule nyumbani? Nasema tu Joseph Kitome Katana, lakini labda kuna jina ambalo ukilitaja tu wenyewe wanalijua. Kwa mfano kama yule Kamche yule. Ukisema tu Kamche watu watajua tu kile kisichana cha Chonyi cha Kigiriama.
Majina ya kuzaliwa naitwa Joseph Kitole Katama.
Ndio.
Jina la usanii ni Kitole Kenda.
Yeah, Kenda Kitole mwenyewe.
Naam.
E bwana we, kabla tuingie kwenye swala la usanii, shirika lako linaitwa Mtoto wa Bahari.
Naam. Naam.
Mtoto wa Baharini. Mtoto wa Baharini inamaanisha nini kwa ule mtazamaji anayeangalia?
Mtoto wa bahari ni mtoto mzaliwa wa pwani, mtoto ambaye maisha yake yanakuwa influenced na factors zinazo influence lifestyle ya pale pwani, ikiwamo vitega uchumi vinavyohusiana na pale pwani, culture ama utamaduni pia unaohusiana na pale pwani, na pia vile vile mambo pia ya kisheria pia yanahusiana na maisha ya pwani.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo focus yako sana sana ni mtoto wa pwani.
Mtoto wa bahari na mtoto wa pwani, kwa sababu mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Mtwapa na mnajua Mtwapa iko famous kwa mambo tofauti tofauti, ila tuko hapa ku change your narrative because Mtwapa has so much more to offer than ile narrative ambayo iko kule nje.
Naam. Ndio. Ndio.
Naam.
Narrative gani hebu kwa yule msikilizaji, sababu yenyewe Mtwapa enzi zake alikuwa si mchezo, lakini saizi kidogo naona siku hizi kidogo kuko fresh, sio kama.
Mtwapa ni mji unaopata wageni wengi kutoka ulimwengu mzima, Na wageni wengi pia hubeba tamaduni zao kutoka kwa nchi zao za kuzaliwa. So naweza sema it's one of the few cosmopolitan towns ambao tuko nao East Africa, na tunaweza sema pia it's one of the few 24 hour economies ambao tuko nao pia. So tunashukuru kama Kilifi County kuwa na mji kama Mtwapa, ila for the recent years imekuwa ni story tofauti.
Naam. Tofauti kweli.
And so we want to make a positive narrative out of that.
Amesema 24 hour economy akanikumbusha kitu na Mtwapa. Hakuna kitu unachokitaka utakikosa usiku wa manane, hata ukitaka mchele utaupata.
Asante kabisa kabisa.
Labda lengo la shirika hili kule Kilifi, Mtoto wa Bahari, lengo lake ni nini hasa? Kwa nini mlikuja na hili shirika na madhumuni yenu ni nini kwa eneo lile la Kilifi?
Naam, kama msanii story ya Mtoto wa Bahari ilianzia pale nilivyokuwa kwa kikundi kinaitwa Afrogunda. Tulikuwa tunahusiana na Wamijikenda wanaoishi nje ambao inaitwa Nafumanyane. Wakati huo tulikuwa tunasaidia kupeleka misaada kwa nyumba za wazee na nyumba za children's homes. So huo wakati personally nilipata mshtuko, manake tulikuwa tunazunguka kuanzia South Coast hadi North Coast, ambao tulipitia pia area za one of the areas ni kina Madika kule kwa wazee wa Kimijikenda kule, na nikajua kuhusu culture zetu zaidi kama mzaliwa wa pwani. Ila cha kuhuzunisha ni kuwa nilirealize between wakati wa 2020 corona time, nilirealize between January na May kulikuwa na mimba 14,300 za teenagers kwa Kilifi County peke yake. So this came as a shock na pia ilinitia huzuni vile vile, ikiwa mimi ni kijana wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, na wanaonifuata ni dada. So niliona kama wale wanaweza kuwa pia ni dada zangu from mama wengine, unaona. So nikafeel kuwa there's something that needs to be done, kwa sababu the previous years pia ulikuwa ukisikia kuhusu Kilifi County, unasikia kuhusu Ganze, hakuna lizuri kuhusu njaa, maafa, ukame.
Ya njaa, ukame.
Ukisikia kuhusu Mtwapa ni vile vile. So nikawa najiuliza ni lipi jema ambalo Kilifi County inajulikana kuhusu. So I think it was like a calling ya kuwa I'm here to do something with my art as well, na nijue kuwa naweza fanya something back nyumbani.
Kwa hiyo ulichukua tasnia ya usanii kuweza kubadilisha taswira ile katika eneo lile.
Naam, kabisa. Nilivyopata exposure zaidi, unajua kukulia sisi wa Mijikenda, nimetokea kwa familia ya Kikristo, na it's sad kuwa dini zetu zinatuonyesha kuwa tamaduni zetu ni kuhusu ushirikina ama ushetani na vitu kama hizo.
Ndio.
So nilijionea mimi mwenyewe na macho yangu nilivyoenda Madika, tulivyopeleka misaada ya chakula pale, kukawa na wale wazee wakatuita kwa maombi, na ilikuwa mara yangu ya kwanza kwa maombi ya traditional, eh.
Ndio. Ndio.
Nikarealize sisi wa Mijikenda kwanza, we have the circle, eh? Circle tunaichukulia as a sacred shape, maanake ina represent Mungu. Unasema kuwa Mungu hana mwanzo wala mwisho. Na wale wazee walivyokuwa wanaomba wakawa wanasema Mungu wa Mekatilili, Mungu wa Wanje wa Mwadori, Mungu wa naelewa. So mimi nikikulia kanisani nilikuwa najua kuhusu Mungu wa kina Abrahamu, lakini sasa nilikuwa nikiambiwa kuhusu mila zetu naambiwa huo ni ushirikina sijui.
Ndio.
Lakini pale sikusikia shetani yoyote akitajwa.
Ndio.
Nikisikia kuhusu Mungu wa Mekatilili ni mtu anayefanana na mimi. Unaona ndugu yangu, so ilikuwa mwamko mpya na nikasema it is sad kwa sababu hii miaka yote nimekuwa niko hapa hapa pwani na nimejua kuhusu tamaduni za wanaitwaje the Jews ama ni kina nani kwenye Ukristo, Wayahudi, kuliko tamaduni zangu mimi mwenyewe na venye tu watu wetu wana relate na Mungu.
Wayahudi wale.
So with this na kule ninakoishi sahii Austria, nimerudi kufanya mziki wa kinyumbani zaidi, na through that nikifanya research pia kuna tamaduni pia zinafuatilia pale.
Naam.
Ni kama process nilifanya EP inaitwa Bembeleza EP, na wimbo mmoja unaitwa Bembeleza na unahusiana na ile process ya kuchumbiana kwa Wamijikenda.
Ndio. Naam.
Na kuna hiyo process inaitwa kwenda aroni. Ukienda ukitaka kuoa unaenda kwa familia ya msichana.
Mnapewa chumba chenu separate kinaitwa aroni. Na kuna kitu inaitwa kutsumba mahombo, unakijua hicho?
Toba.
Kutsumba mahombo unakijua?
Sikumanya kakahiri.
Ah, labda nikueleze hiyo process.
Utanieleza nyuma. Utanieleza nyuma ya pazia.
Lakini unakuta with such a process, yeah, it might sound exciting and funny for people, but with such a process inalazimu kuwa kijana awe yuko committed na awe amejitambulisha kwa ile jamii.
Naam. Aha.
So unakuta zile mimba za ovyo ovyo pia zinakuwa hata minimum, kwa sababu huwezi fanya mambo ya hit and run pale.
Kweli.
Unajulikana na majambazi ambao ndo brother za yule mke unataka kumuoa. Sasa ukiwa umekuja pale kwa mchezo, itabidi pia wajua kujipanga itakuwaje.
Ndio.
So on a serious note ni kuwa mila kama zile tumeziacha na zilikuwa pia zina protect hivi vizazi ambavyo vinainukia, na sasa hii tunakuta mafunzo ya jamii ama relations za mwanamume na mwanamke ni sad kuwa tunazitoa tu kutoka kwa internet na vijana wetu sasa hii wanapotoka. Mahali nimekulia Mtwapa, unakuta kuna nyanya kadhaa wamenukia. Unapata mtu ako miaka 30 anaitwa nyanya kwa sababu gani? Alipata mimba akiwa miaka 15.
Ndio.
Akapata, akajaliwa kubarikiwa na mtoto wa kike. By the time amefika miaka 30, yule mtoto wake wa kike ako miaka mingapi? Ako miaka 15. Na yeye pia ana mimba sasa hiyo. So unakuta ako miaka 30 bado yajitafuta, ana mtoto wa kulea, lakini juu yake sasa pia ako na mjukuu wa kulea.
Ewa.
So unakuta ni hali ya kuhuzunisha na inakuwa ni cycle, na vile vile wengi wanalazimika kuacha maisha ya shule, kuacha ndoto, kufuatilia ndoto zao. Na kwa sababu ya pwani ama kwa sababu ya bahari kuna urahisi, kwa sababu kuna tourism iko pale pia. So kama nilivyo tangulia kusema kuwa Mtwapa we receive so many kinds of guests, na kila mtu nafikiri mmekuwa mkiona pia kumekuwa na watu kadhaa pia wanashikwa for child trafficking, mambo na hizo filamu hizi za ngono na vitu kama hizo.
Za ngono, naam.
So unakuta wengine ni hawa ambao wametoka from single mothers ambao hawajiwezi, inabidi wakajitafutie na watafutie watoto wao. Wengine kwa hii research ambayo tumefanya pia kutoka kwa shirika, unakuta wengine ni mtu labda amepelekwa shule ya mbali, wazazi wanaishi Bundu ndani ndani huko, yani familia pia ina struggle, so watachanga changa pale wamlipia school fees, tuseme term moja, term mbili, wamkodishie kanyumba mahali fulani, watamsaidia na rent kwa mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, mwishowe wanashindwa kulipa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa inabidi kama kijana ama msichana hana rent, ina translate kuwa jisimamie, sort yourself out. Hawatasema, lakini situation ni hiyo. Na sasa unakuta kama msichana amefukuzwa shule, amekaa wiki mbili tatu, yuko nyumbani, ako idle, ako mbali na jamii yake, anakuwa exposed na external factors ni nini. Ako na mwenzake pale, akitoka usiku akirudi asubuhi, ana vitu, hela, chakula, labda pale ana njaa, karibu basi tuje tule sote.
Ana vitu ni hela tu kosi.
Siku ya kwanza, siku ya pili, dadangu, chakula wakitoa wapi?
Twende.
Nako kule zinakotoka hizi hela. So kama pia wataka maybe atajirudi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, atasema basi itabidi pia mimi nijichanganye. Na inakuwa hivyo.
E bwana we, hata sisi hapa ndani ya studio tunajichanganya mtazamaji, lakini kujichanganya kwetu ni kukuelimisha mtazamaji, hususan kwa watoto wa kike. Wanasema kwamba siku zote unapomwelimisha mtoto wa kike basi ni kama unaelimisha jamii nzima, na mtoto wa kike anapopotoka basi jamii inapotoka. Kuna kitabu ambacho nilikisoma nikiwa shule ya upili. Kitabu kilikuwa kinampatia, kuna hadithi katika kile kitabu kilikuwa kinampatia kwamba mtoto wa kike ndio anafaa kuwa kioo cha jamii. Kuna wakati ambapo mtoto wa kiume kwenye ile familia alipata mtoto na babake ambaye ni babu yule mtoto akawa anafurahi, lakini ilipokuja katika swala la mtoto wa kike ilikuwa gumzo kwamba ameaibisha familia. Kumaanisha kiasi gani mtoto wa kike ameweza kupatiwa kipaumbele, mtazamaji. Na ukiangalia si Kilifi tu, katika maeneo mengi humu nchini, angalia hali ya mtoto wa kike iko katika hali mbaya sana. Turkana, Marsabit, hata sehemu za Ukambani. Kuna wakati nilileta wageni hapa wakaniambia ile barabara ya Mombasa maeneo ya Ukambani, wakati yale malori ya kusafirisha vitu katika mataifa mbalimbali yanapopita, basi wasichana wadogo hufanya biashara ya kujiuza na wakafanya bidii kuhakikisha kwamba wamekuwa na senta itakayowasaidia. Ndio swala ambalo tunalizungumzia kwa sasa. Endapo ndo unajiunga nasi studioni, niko naye mwanzilishi wa Mtoto wa Bahari Joseph Kitome Katana ambaye ni mjasiriamali na vile vile pia ni msanii ambaye anatumia vitu hivi viwili kuhakikisha ana change narrative ya wasichana wa Kilifi. Labda tukirudi, vipi elimu ya mtoto wa kike Kilifi, pwani kwa ujumla, hususan ukizungumzia kuhusu Lamu, Tana River, Kwale na Kilifi?
Naam.
Kidogo huwa elimu ya mtoto wa kike iko chini. Hata ukiangalia matukio yao, sijui baada ya nyinyi kuingilia kati na kuweza kumsaidia mtoto wa kike, hali iko vipi kule Kilifi?
Actually tukiongea kuhusu hali ya masomo, tunaweza sema generally si mtoto wa kike peke yake.
Naam.
Naweza sema generally Kilifi County sasa imekuwa on the spotlight ya bad performance. Na Mtoto wa Bahari sio project ambayo imekuwa hapa kwa miaka na miaka, ni project mpya kwa sasa, na tulibarikiwa kupata nafasi ya kuweza kutembelea shule kadhaa.
Naam.
So far situation ni mbaya. Situation ni mbaya, na kitu kinacho affect masomo pia naweza sema kiko bado linked up kwa culture zetu. Yale tuliyoyapata on ground kutoka kwa walimu ama leaders wa zile shule ni kuwa pia wazazi sahii hawana mvuto ama hawazingatii elimu kama kitu muhimu. Kwa hao wanasema it's like wanapeleka watoto shule tu ijulikane kuwa mtoto wake yuko shule na kuwa labda hata sutwa na jamii ama community, but hakuna ile like encouragement like sisi tunataka ndoto yako ni gani, labda kukaa pamoja na kujadiliana ndoto yako ni gani. Tunaona labda shule itakusaidia kuweza kuachieve haya malengo na haya. So far imekuwa from what we've encountered, asilimia kubwa ya jamii yetu ya pwani kwa sasa mazingatio ya education hayachukuliwi na maanani vile inavyopaswa. One. Second, pia kumekuwa na plea kwa serikali kuwa kumekuwa na challenges ya kuwa wale educators, walimu walioajiriwa permanently ambao wanalipwa na serikali wengi huchukuliwa na kuna kosa kuwa na replacement za walimu, so inakuwa mzigo unalalia wazazi kwa sababu inabidi shule inaandika private teachers ambao inabidi wale teachers ndo wanawalipa privately, na sasa hiyo ina reflect kuwa hizi ya mishahara yao inarudi tena kwa mifuko ya wazazi. Na unakuta tayari kuna changamoto economic kama tulivyosema, Kilifi County imekuwa inajulikana mambo ya umaskini na vitu kama hizo na njaa, tukitoa mfano kama Waganze na vitu kama hizo. So kama unakuta school fees ni kama 20,000 kwa mwaka na mzazi yoshindwa kulipa, je, ukimwambia kuwa kuna mwalimu wa sayansi anahitajika na itabidi ulipe 5,000 extra, hiyo 20,000 kwa mwaka mzima inamshinda tayari, sijui ile 5,000 itakuwa inakuwaje? So kuna a lot of pressure from the educators kwa sababu idadi ya students ni wengi. Funding kidogo inaleta shida kwa sababu kuna operational costs and all that. So inavunja pia morali from the educators as well, na nafikiri hizi ndo zimekuwa ni changamoto kubwa sana ambazo zina affect education around Kilifi County.
Ulitoa takwimu za kushtusha kwamba wakati wa janga la COVID-19, na si mbali tu, ni juzi tu mwaka 2019 2021, kwamba kulikuwa na visa 10,413 vya wasichana wadogo ambao waliambukizwa, kumradhi, ambao walitungwa mimba.
Naam. Naam.
Na ukiangalia sana katika kaunti za Kwale na Kilifi, biashara ya vijana ambao wamemaliza darasa la 8 na hata wengine hawajasoma ya bodaboda imenoga, na inasemekana kwamba wengi, sisemi wote, wengi wa hawa vijana wa bodaboda Kuweza kuwadanganya watoto wadogo wa kike na kuweza kuwatunga mimba.
Naam. Naam. Naam.
Sijui swala hili Mtoto wa Bahari imelizamia ndani na mmepeana elimu gani kwa wasichana kujichunga?
Asante. So one of the measures ambazo tumechukua sahi, among the team, tuko na lawyer anayesimamia haki za watoto na tuko na counselors kadhaa pia tuko nao pale as part of our team, ambayo our approach ni kuanza na awareness.
Naam. Ndio.
Tukisema awareness ni kujulisha watu kuwa kwanza inawezekana.
Ndio.
Kusema inawezekana ni kuwa kuna asilimia kiasi cha maana ya pale, kwa ile shirika tulionao ni watu ambao pia wameenda shule na wameweza kuachieve from their careers. Na tukiwatembelea tunawaeleza kuwa pia huyu anaitwa Charo kama wewe na ameenda shule, huyu ni Kitole na ni Charo kama wewe na ako na degree yake ya finance.
Ndio.
Huyu anaitwa Jolene Katama, she's a lawyer, ni advocate of the High Court na pia ana run business yake as a lady na ni msichana pia kutoka Kilifi vile vile.
Ndio.
So kama yeye ameweza, pia wewe unaweza, because kama encouragement haitoki nyumbani, pia ule mtoto anakosa motivation na anakosa vision. So ni kama like it's just like a rite of passage. Ah, mimi nilienda shule nikapata certificate yangu, sasa wacha nijitafutie. Lakini wakiwa kuna examples ambazo pia wanaweza ona, then inaweza watia motivation ya kuwa ah, ni kweli anawezekana, haijalishi background uliotoka.
Ndio.
And the second approach ni capacity building. Tunaendelea na research sahii, but tunatafuta njia ya kuwa tunaona venye itawezekana kukuwa na hata na work study arrangements, kwa sababu tunaona kuna mashirika kama ya EPZ na vitu kama hivyo, na kumekuwa na malalamishi pia kwa wale ambao wametoka shule na hawana certificates za kuwasaidia kujiendeleza ama kujimudu, wanaangukia kazi kama zile, na kumekuwa bado kuna malalamishi. So tunasema kuwa what if we train these students wakati wa holidays? Unakuta zile nchi zingine kuna kama summer camps. Ukisikia watu kama kina Bill Gates walikuwa wakienda for camps za kompyuta na IT na vitu kama hizo wakati wa holidays, badala ya kuacha watoto wazurure mitaani, wazurure kwenda kwa madisko vumbi na kudanganywa na watu wa bodaboda, unaweza waweka mahali ambao pia wanaweza pata skills. Ikifika weekend they can go and work, at least have something to fend for themselves, na maybe partly wanaweza offset zile bills zao za shule, like for school fees and all that. So our approach right now ni awareness na to cancel those. Nikiongea pia wakati wa corona, zile mimba pia haikuwa tu za bodaboda peke yake, zingine ilikuwa pia za kulawitiwa.
Naam.
Ni vitu zinafanyika na watoto wengi wako na trauma na vitu kama hizo, na ni mambo ya mental health sahii ndo ameanza kuangaziwa, but we have so many people ungejua chenye wanapitia na chenye kinapita kwa akili zao, hata to make it to class only, naweza sema it's a lot of respect just to keep it together, because ikiwa kwanza mlawiti ni mtu kama mzazi, mtu ambaye unajua
Ndio, ndio, ndio. Mtu wa karibu yako yani.
So ni vitu ambavyo watu kama hawa, kuna hiyo awareness na counseling, capacity building na kuona venye pia tunaweza wapa opportunities za hizo za makazi kama tulivyosema, kuweze kujimudu kiasi cha kuwa wale waliobarikiwa na skills za academia wanaweza endelea, wale ambao kidogo wamebarikiwa tofauti angalau wanaweza ingia into technical jobs pia wajisaidie.
Bila shaka mtazamaji, endapo vile vile pia una maoni yoyote, una mchango wowote kwenye kipindi hiki, wasiliana nasi moja kwa moja kwa simu yetu ya moja kwa moja 0716103301, yani 0716103309, utuambie kuhusiana na changamoto na mikakati vile vile pia ya kuhakikisha unaboresha hali ya mtoto wa kike kielimu na vile vile pia kibiashara na kimaisha. Mtazamaji, studioni niko naye Ndugu Joseph Kitome Katana ambaye ndo mwanzilishi wa mradi wa Mtoto wa Bahari kaunti ya Kilifi katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kike pia naye anakuja kuwa wakili, anakuja kuwa nani. Kuna wakati mmoja marehemu Alibiko na nyimbo moja ya Kigiriama aliimba akasema shoma, alikuwa anajaribu kumwambia mtoto wa kike asome, ajawe mbunge, ajawe wakili. Kwa hiyo ni moja wapo tu ya pale pale. Tuzungumzie watu wengi, ndugu yangu Katana, huwa wanaogopa katika dunia ya kileo kuweza kuzungumzia sex education hususan kwa watoto wao. Ndio unakuta kwamba mtoto hajui anapofika kule nje, basi hata akiambiwa ABCD, kwa vile hajui yeye ataona ni sawa. Lakini hebu tujiulize, wazazi wangapi wanakaa chini na watoto wao na kuwafundisha sex education?
Naam, ndo tutarudi pale kwa culture sasa, na ndo inarudi pale pia kwa usanii. Nafikiri pia hili ni jukumu la wasanii pia. Sisi ndo kama custodians wa hizi culture zetu. Unakuta sisi wa Mijikenda kulikuwa na kitu inaitwa Council of Elders, inaitwa Rome. Ulikuwa ukikosea ama hata ukikulia ukifikia of age, wasichana walikuwa wanapelekwa kwa nyanya zao, wanaitwa gungwi, wanafundishwa kuishi na mwanaume, kutunza jamii. Vile vile vijana walikuwa wakiitwa na wazee, wanafundishwa kuhusu pia kutunza jamii kutoka kwa saidi ya mwanaume na pia kutunza mke na watoto. Na wakati hizi culture za nje ama naweza semaje the cosmopolitan lifestyle ilivyofika, nafikiri kulikuwa na gap pale, kwa sababu tulivyoacha culture kama hizo, ikafikia wakati watoto wanachukuliwa wanapelekwa shule nasari, so na walimu wazazi wanasema hili ni jukumu la walimu kufundisha watoto kila kitu, sisi tuenda kutafuta pesa, hayo mengine si yetu. So unakuta kuna generation mbili tatu pale zilipoteza hizi tamaduni. Manake ukiangalia mambo ya sex education pia ni mambo ambayo yako pia hata kwa culture zetu, lakini sahii kwa sababu hakuna vikao kama hivyo, then tunapata watu wanapotoka.
Naam.
So sisi kama wasanii na feel tunafaa kurudi tuyaongee yale ambayo pia hayafai kuongelewa, ama sisi kuwa ati hayafai kuongelewa, ni vitu muhimu vinavyofaa kuongelewa, lakini tunavichukulia kuwa havifai kuongelewa because tukisema kioo cha jamii, kama jamii iko uchi, kioo kitaonyesha kuwa jamii iko uchi.
Kweli.
So yeah, I would say jukumu sahii limelemea sahii wasanii na mashirika kama haya, na kusisitizia pia wazazi pia, let's take that step tu ya kuwa unaweza kaa na mtoto umweleze vyenye inafaa kuwa, kwa sababu usipomweleza ataenda kufundishwa na internet, na huko I don't think kuna filter ya any kind, ataenda kujionea vitu ambavyo.
Naambiwa kwamba muda wangu umekwisha, labda tu kwa sekunde 30, lengo lenu haswa in future Mtoto wa Bahari Kilifi ni nini haswa? Mnataka by mwaka gani, by nini mnataka mufikie wapi? Kwa sekunde 30 tu.
Naam, phase 1 ni awareness. Phase 2 ni kuidentify the affected groups. Phase 3 ni kuweza kupata a training center tunaita kama campus, lakini itakuwa na focus between watoto wa miaka 12 hadi 17, 18, ambao wengi wao ndio hiyo asilimia kubwa tayari wana mimba.
Naam.
So at least pale kutakuwa na training ambayo tunawafanyia. Na for me as my position ya kuwa kule ninakoishi sasa naishi Austria na nafanya mziki kule na pia mimi ni mwanabiashara kule, nataka kuona venye kuwa products zitakuwa zinakuwa produced huku so that we provide jobs, na vile vile hizo products zinaweza kuwa zikiuzwa nje, so at least kuwa kuna hope ya kuwa tunaweza saidia angalau asilimia kiasi fulani ya hii population, kuwa tunaweza wasaidia ku secure jobs, na wale ambao tayari washapata watoto at least wawe angalau wanaweza weka watoto wao ndani ya shule ku avoid hiyo.
Naam. Naam. Bila shaka.
So na yeah, the fourth phase ni hiyo ya kuwa tutafanya tena repeat na kufanya review na tuhamasishe pia jamii pia kwa ujumla, pia tupate support pia kutoka manyumbani, tusiachie mzigo educators peke yake. Ili ni jukumu letu lote sote kama jamii pia kufanya yale.
Asante. Naam, mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Joseph Kitome Katana ambaye ni mwanzilishi wa Mtoto wa Bahari, na natumai kwamba umeweza kusikia mengi. Ni jukumu lenu wakazi wa Kilifi, ikiwa ni pamoja na serikali ya kaunti ya Kilifi, jamii ya Kilifi kuweza kumuunga mkono katika juhudi, na si yeye tu, yeye amejitolea na wengine vile vile pia muweze kujitolea katika kuhakikisha kwamba mnaokoa maisha ya mtoto wa kike, na si Kilifi tu, pwani nzima na Kenya nzima kwa ujumla, kwa sababu tunayoyaona nyuma ya pazia wanaowafanyiwa watoto wa kike haipendezi. Mimi nakwambia mtoto wa kike akisoma na akiwa na elimu nzuri, basi bila shaka jamii itakuwa inang'ara. Mtazamaji, mimi nitakuwa nachukua pumziko fupi, lakini baada ya pumziko nitakuwa nakupeleka moja kwa moja hadi mjini Mombasa ambapo mwenzangu Fahima Ramadhan atakuwa naye Sheikh Abu Katada akiweza kuzungumzia kuhusiana na maswala ya mipangilio na maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kumbuka hii ni KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha. Leo ni Ijumaa tarehe 28 mwezi Februari mwaka wa 2025. Usicheze mbali.